Ndio.
Nilikuwa najiuliza maswali yasiyokuwa na majibu. Hii nani, hii pressure, acceptance pamoja na delivery
Eh,
nikijumlisha na sweep pamoja na displacement na replacement.
eh,
Ah, kichwa kinazunguka yani kama vile sijui nimefanya nini kichwani.
tena.
Naelewa vizuri lakini sasa najaribu kutafuta logic kwenye pressure, alafu acceptance sawa na pressure sawa na delivery sawa, asilimia hata 20 au 30 nadhani logic nakuwa nimeipata.
Eh. Mm,
Ulivyonielekeza nimekuelewa, tunajaribu kutafuta logic, lakini nikiangalia kwenye sweep entry, maana ime sweep then nahisi ndio inafanya entry, yani inaweza ina sweep kwa sababu ya kufanya ku swipe ili iweze ku move.
mm, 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 mm,
Najaribu kujiuliza, je, nikiangalia pressure pamoja na sweep, inawezekana pressure inaweza ika kuna pressure alafu ika sweep then ikanipatia entry, lakini kuna sehemu moja ulisema hata nani, kuna kitu kimoja ulikiongea jana, ulisema market sio nani, market sio indicator, market sio candle, market sio pattern. Kuna vitu tulivizungumza kama vile pale, najaribu ninakuja kugundua kwamba pressure ni process, acceptance nao nakuja kugundua ni process, delivery nao ni process,
mm, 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 mm,
lakini najibu kuja kuziunganisha sweep, displacement na replacement. Hizo mimi najua ni entry, lakini je, zinawezaje kuinteract pamoja na hizi process?
mm.
Nabaki nimestack, lakini bado naamini nitapata majibu tu hapo mbele.
Yaani unapostaki ni wapi?
Napostaki ni kufanya pressure iwe sweep, alafu na acceptance acceptance iwe progress, sio displacement tena.
Mhm,
Acceptance iwe progress, delivery iwe output. Najaribu kukusanya hivyo kutengeneza kitu yani kama je, ninawezaje kujua niko kwenye pressure sawa, najua ni process, alafu inaenda kunipa sweep nakuja kuni zile nani kuni zile kuni fundamental, nakuja kwenye real, naenda kwenye gold nani USD nafanya nini, naenda kwenye Nasdaq ili nipate ile pressure iwe nani iwe swipe nipate entry, nijue kwamba hapa nitapata entry, ni pressure tu, lakini najua nitapata sweep.
mhm, mm, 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 mm,
Ko na sawa, nimepata sweep, imekubali. Je, ni acceptance?
mm,
Imekubali, wame accept iwe progress.
mm,
Najaribu kujiuliza hayo maswali, je, ili accept iwe progress, najaribu kwenda kuangalia kwenye fiat system, je, wamekubali kufanya deployed kwamba iwe progress.
mm,
Kwa hiyo hivyo ndio vipengele ambavyo nilikuwa najaribu kuunganisha hizo dot niweze kupata majibu ambayo yanaweza kawa na msingi kwenye market.
mm. Unajua, unajua kitu kimoja ambacho kinaweza kikamsumbua mtu ambaye kasoma sana na mtu ambaye anafikiria sana ni kitu ambacho unakiwaza wewe.
Naam, sawa,
Umeona? Ah, kitu ambacho unapaswa kukifanya cha kwanza ni kurelax kwamba ah, niweze kufuatilia hiki.
sawa, sawa. Ndio.
Kumbuka hiki ninachokuonesha hapa kwenye soko ama hiki unachokiona ndio soko lenyewe, na nilikwambia kwamba ah, price action ni summary ya sentiment, ni summary ya technical. Maana yake tu inakuja katika ile visual representation kwamba tunaona katika mfumo wa hizi graph tunazozifahamu kama candle. Kwa hiyo sasa usianze sasa kuwaza kwamba sasa hivi anaweza akawa ni central bank ndio anabuy au anaweza akawa nani. Wewe uhitaji kuwafahamu hao, Kwanza wanaosukuma hiyo move kwa huku hizo ni background ambazo zinaweza zikakupa hizo scenario kwamba inaweza kanani, lakini pia mpaka pale utakapoifanya model kuwa simple ndipo utaweza kuiishi na kuifurahia. Vinginevyo huku sasa, hasa hasa unapoanza hivi, yani utaona kama mzigo mrefu sana. Fikia sasa kwamba huku nilikokufikisha, hivi vitu ninavyokupa ninakupa katika simplification ya kwamba sasa vyote vimezingatiwa.
Ah, ni kweli kama
Kwa mfano, ikitokea acceptance, obvious DXY atakuwa amekubali naye, obvious yield zitakuwa zimekubali nazo, kama kweli ni valid acceptance. Lakini acceptance ionekanaje? Simple. Sasa fanya hivi: hapa tulikuwa tunashuka, jenga hivi, previous high na low iko wapi katika hii time frame? High hii hapa, alafu low hii hapa. Price iko mitaa hii hapa kwa muda huo, tulikuwa tuko down trend. Price ikaanza kuja huku juu. Je, baada ya kuvuka previous high, price imeaccept kwenda juu? Maana yake una zone mbili hapa, una zone hii hapa, yani una mipaka miwili hapa na hapa. Baada ya kukubali kwamba imevuka huku, unaweza sasa ukaanza kupata ile paralysis of analysis kwamba je, acceptance ni valid? Cha kwanza price imevuka ni indicator nzuri ya acceptance, lakini bado hatujaithibitisha kwamba ni acceptance mpaka price itakapoanza sasa kuumba structure juu ya acceptance. Nilikuchorea ile juzi ile siku ambayo kulikuwa na holiday.
Ndio, ndio.
Ehe, price imefika huku, ilikuwa iko bullish nzuri tu, kisha ikarudi huku. Iliporudi huku imekuwa chini ya hii hapa, ya high yetu hii hapa. Umeona? Mpaka hapo kurudi huku tunaassume bado haija accept why imeingia ndani, lakini mpaka wakati huo tunaunganisha vyote sasa. Mpaka wakati huo nilikuambia price inayoshuka mpinzani wake ni bearish candle ama bearish direction. Imekuja, ulikuwa umejiwekea haka hapo, umekaangalia kwamba ikivuka haka hapa kanaweza kakairudisha, kwa sababu si ndio zone hii.
Ndio, ndio.
Ikishindwa hapa yani umeanzia hapa kwamba look back yake inaporudi huku, unaangalia kuanzia hapa mpaka hapa kwamba inaweza ikarudishwa na hii shadow. Kama sio shadow, je, kuna imbalance hapa? Hakuna. Kama hamna imbalance, kuna border ambapo zimeongozana ni hapa hadi hapa, naziweka alama. Lakini hii ya kwanza pale price inapovuka structure sio ya kutrade, ni kwa ajili ya kuobserve tu. Umeona? Hii inaweza ikawa ni candle moja ama zaidi ya candle moja. Kwa hiyo yote tunaiterm kama bullish opposing displacement, kwamba ni ina oppose, itasukuma kwenda bullish. Umeona? Lakini Hapa hakukuwa entry point.
Ndio.
Kwa sababu gani? Bado hatujaamini kama ni acceptance. Tulisema acceptance ni process mpaka itakapoanza kutengeneza structure juu ya nani huko.
Ndio.
Kwa hiyo move ya kwanza hii retracement inaweza ikapitiliza hivi, kitu ambacho kilitokea hapa hapa, price ilipanda hapa. Nilikuwa naifuatilia hii move wakati asubuhi nilikuwa natafuta setup kutoka hapa, imevuka hapa, imekuja ijapo imerudishwa na hiki hapa, nilikuwa nakiangalia pia, sio tu hicho, na hii hapa ukiweka alama, umeona, lakini bado na hiki hapa tunakiweza kukiweka kama kisaidizi. Kwa hiyo sasa, lakini mimi naongelea hapa hapa ili shift kwa sababu gani? Tulikuwa chini ikaenda juu tena, kwa huku inakuonyesha kama imeshafanya na sweep kabisa. Yes, imefanya, imechukua hii low, imekuja high, imefunga huku, lakini ikaretrace kurudi ndani. Bado sikuiita acceptance. Kwa sababu gani? Naisubiri kuiona, je, ita hold above reclaimed zone. Reclaimed zone inaanzia hapa, zone ya kuwa juu, kwamba je, imekuwa accepted huku juu. Kwa hiyo ili kuondoka na mtego kwamba kwa sababu imeshavuka huku nije ni buy, kuanzia hii range hii hapa ni buy hii, unasubiri kuiona sasa kwamba ije tengeneze lower, lakini itengeneze ambayo ni lower high.
Ndio.
Baada ya nini sasa? Imekuja imetengeneza low, sasa hivi imetengeneza lower high huku. Ni wapi? Ndani ya zone ama nje ya zone?
Iko nje ya zone.
Kwa hiyo ni acceptance. Umenisoma?
Nimekusoma, mwalimu.
Hiki kitendo tu cha hapa wewe kuwa mtulivu kimekusaidia kuweza kuitofautisha na hii hapa. Kwa hiyo move ya kwanza iache, ondoa ile FOMO, irudi. Ikija sasa safari hii, kwa sababu imechukua tena higher high huku juu, sasa hivi inapokuja ni kwa ajili sasa ya kuingia. Tuna eneo gani? Hili hapa, tuna hii hadi hapa. Ngoja tuweke kabisa alama sahihi, discount level hiyo hapo. Tuna hii hadi hii hapa, equilibrium hiyo hapo, sijui zinasomeka hizo equilibrium au niweke kubwa? Bado maandishi yake ni madogo madogo, lakini hii hapa ndio katikati, first level equilibrium. Aya, sio hii tu hadi hapa, tuna hii hapa, hizi nyekundu hizi ambazo ni mpinzani wa hii rangi hii hapa, tunaiweka bold, ni opposing displacement.
Ndio.
Hii hapa nayo ni confluence.
Bode.
Kwa sababu gani? Nisije nikawa nimeforce bold ni hii hapa. Hata nikiitoa hii katikati ya hii hapa niliyoweka ndio nani, ngoja tuitoe tena hii kwanza, tutoe na hii hapa, tubaki na maandishi tu. Umeona katikati yake
Ndio mwalimu.
kuna border imevuka hapo.
Hapana.
Natoa tena yenyewe tuone moja moja.
Narudisha fibo.
Unadhani unazitengeneza wewe mwalimu?
Eh?
Unadhani unazitengeneza wewe kendo? Mm.
Haya, si hiyo hapo,
Ah, ah. Eh, bwana.
yaani ni ukweli ambao ni undeniable. Ungenikuta kwamba nimeshachora yakiwa yana nani eh, eh, limeshaumbika, unaweza ukahisi nilizitengeneza, lakini si tumechora tena, price ilikuwa inashuka, ndio sisi tunaongea.
Ah, ndio ndio mwalimu.
Yes, lakini sio hichi sisi kilichotufanya tubuy hapa. Kilichotufanya tubuy hapa ni ile ya mwanzo kabisa. Ngoja turudishe hii hapa, kwamba structure inaumbika above. Hii ndio reclaimed zone hapa, kwamba imeaccept price kutrade juu ya hii zone,
Ah.
ndio acceptance. Kwa hiyo yani, usiwaze kama lugha sijui ni ya Kichina sijui ni nini, kwamba acceptance price imekubali kuumba structure juu ya hii hapo. Hii hapa ilikuwa permissible, lakini nayo kwamba haikuviolate kuja huku, basi ingekuja kufungia huku tunge nani, kwamba hii hapa sawa. Kwa nini? Kwa nini hii hapa? Kwa sababu kama tuna trade sasa, hii hapa hata sehemu ya kuweka stop loss yetu sio huku tena, ni hapa. Kwa sababu gani? Tumepata new high hapa. Kwa hiyo baada ya kuvuka hapa, hii huku ndio new high. Kwa hiyo range yetu mpya, dealing range yetu mpya ni kutoka hapa hadi hapa. Kwa hiyo sasa stop loss yako ni hapa, kwa sababu hii ni expansion mpya hii. Kwa hiyo je, ningeweza kuingilia wapi? Ungeweza hata kama kuingilia huku popote pale, kwa sababu huna uhakika kwamba je, itakuja kweli hapa. Ni kama ile niliyoikosa ile asubuhi, hii hapa, ile tuliyoweka pending order, tuliweka tu, ili tuingilie hapa ile sell hapa, ikarusha mshale, haikufika hapa.
Ndio.
Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu kulikuwa na hii hapa tena.
Hapana. Kwa nini?
Ngoja nifute hii. Maana yake sasa zilikuwa mbili sasa una beti sasa, maana yake hapo hujui itakayoikubali ni ipi. Kwangu mimi nikaipa kipaumbele hii kubwa, hii imbalance kubwa, lakini ikaja ikaishia hii.
Mm.
Baada ya hapo ndio ikamwagika direct kwenda chini. Maana yake sasa, naam,
Lakini mwalimu, ah, hiyo nani hiyo ya kwanza huko imeweka, si lazima itakuja irudie tena hapo iliweze kushuka?
Wapi hapa?
Eh, sehemu ya kwanza eh.
Bahati mbaya ni kama tu, tuko kwenye transition eh. Sijui kama umezichunguza leo yield zinachokifanya. Hebu unaiona?
Ah, nimeona wiki moja ilishuti juu zinashuka.
Eh, unaiona mpaka sasa hivi bado zinaenda chini.
Mm, mm.
E, kwa hiyo hata setup za sell, ndio maana ile sell nilipoiona tu kwamba imegoma ile pale, niliamua kunani kusema tuifunge kabla hata haijafika kwenye stop loss, kwa sababu yani ilikuwa ni just DXY backup ya yield haikuwepo tangu asubuhi. Tangu asubuhi imeamkia huku ikapiga chini hivi, imefungua tu hapa ikanani, ikaenda juu kisha ikanani ikapiga chini. Nilijaribu kufuatilia nini kimeisababisha, hata sijakipata mpaka sasa hivi, lakini ikaendelea kushuka. Kwa hiyo sasa kuisell gold unahitaji high conviction. Una viwili tu vilivyobaki vinavyosupport kuisell gold, DXY nayo kwa muda muda na yield. I mean real yield. Real yield si kwamba imepanda, imebaki pale pale ilipoishia jana. Kwa hiyo si kwamba nayo inakusupport sana, tuna support tu kwa sababu haijashuka.
Mm. Mm.
Umeona, at least DXY kuna muda ilikuwa inakomaa komaa kupanda, lakini kwenye open yake na yeye Inazidi kushindwa kila wakati. Hii ndio open yake ya leo ya. Japo chini tena ina support ya hii bullish opposing imbalance ya day, ambayo sasa at least hii inanipa moyo kidogo kwamba napambana. Kwa hiyo ni kama ni transition, yani bado hakujasomeka. Ndio maana hata sijataka kukomaa kuforce trade nyingi, kwa sababu mambo hayajasomeka. Kwa hiyo tunasubiri kwanza soko litaji nani, ikitapita hicho kipindi inaweza ikafika labda mpaka kipindi kuanzia Tokyo ama pre Tokyo nani, kuanzia New York ama pre New York, soko likawa limeshapasua uelekeo mmoja, trade zitakuwa nzuri. Ila kwa kipindi hiki tulisema age pia ni wait pale tunapokuwa kwenye transition, wait. Ukiforce tu unajikuta umeingia malosi mengi sana.
Ni kweli.
Yeah. Kwa hiyo vipi, acceptance umeielewa? Kwa hiyo hii hapa kurudi, hii hapa sasa hivi ni nini sasa, nini kitu kinachotokea?
Nimeelewa, nimeelewa.
Kwamba tuko kwenye zoni mbili zinapingana. Ndio maana sasa at least upate kwenye kill zone. Sasa hivi ni nani yuko London peke yake, Tokyo ameshaondoka, imeshakuwa jioni kwao, kabaki London peke yake. Kwa hiyo unaweza usipate sasa move za kukufikisha mbali. Haya, upinzani mdogo tu kama huu hapa unairudisha huu hapa, lakini acceptance inapaswa ionekane kama hivi, price imeaccept juu, lakini issue ni kwamba kuna acceptance. Acceptance sio tu kwa ajili ya trend mpya inapoanza kama hivi tulikuwa down trend na accept juu, lakini pia hata tunapoenda mbele huku hapa tumefanya expansion new area ambayo sasa tunapaswa tena nayo kuipambania ni hii kwamba ngoja tuweke hivi kwamba kuanzia hapa huu sawa huu inapaswa endelee ku accept sasa kila tunapofanyaje, tunapopanda tena. Kwa mfano sawa, kurudi huku kwa sababu ya kuja hapa, lakini inatakiwa iendelee sasa kureclaim hili eneo. Kufanya hiki tayari na kuonesha kwamba quality ya delivery inapungua, kwa sababu sasa hivi focus yake huku hapa, hii shadow hii hapa, kashadow haka hapa tu kameleta effect. Hebu ngoja nikuonyeshe. Macho ya train yataviona vigezo vyote, yani haka hapa. Kwa hiyo kila ikikumbana na kakigezo, hata kama ni kadogo, umeona GS bot at least equilibrium ilijaribu kuivuka, lakini bado ni vipoint sana vimejaribu kuvuka equilibrium, lakini level ya mwisho imeshindwa. Lakini sio hiyo tu, tungeweza hata kutumia hii hapa. Unachotafuta ni shadow ambayo ni pana kuliko zote kwenye hiyo zone ama kwenye hiyo area hizi hapa, maanake zilikuwa shadow mbili hapa. Ungeweza kutumia hii kwamba body zenye hazijanani, kwamba maanake haina nguvu kabisa kureclaim kwenye hili eneo, ndio maana imeshindwa kufunga body hata huku. At least hapa tunaona imejaribu at least hapa, lakini bado kwenye equilibrium. Kwa hiyo bado kuna mvutano, lakini kitu kingine ni kwamba kwa nini hili eneo ina haso sana? Kwa sababu ni low ya jana. Hicho ukikumbuke hicho, kila ukifika kwenye low ya jana ama high ya jana, price huwa haitoki kwa haraka, iwe kuendelea chini ama kurudi ndani, huwa sio issue ndogo. Kuna kipindi nisemaga sita trade kwenye hayo maeneo, yani price huwa inaharibika, yani Maana yake ni kwamba ni eneo ambalo liko obvious kwa traders wa kaliba tofauti tofauti, wanaotumia D1, wanaotumia time frame ndogo, wote hapo hiyo eneo ni potential kwao kuweza kufanyia maamuzi. Kwa hiyo ndio maana unakutana na hii ranging, ila ikishatoka ikawa mbali nalo, inaweza kwenda juu au kwenda chini, panakuwa pepesi kidogo. Kwa hiyo nani hiyo ni low ya jana.
Aha.
Ngoja nikuwekee uweze kuiona. High, low.
Jana iliseli kweli.
Wanatumia candle nani Fibo tu kuweka na Fibo yangu naiita D1 dealing range. Hii hapa itakuonesha hizo level zote. Maana yake sasa sisi tulikuwa hapa, turudi time frame yetu sasa. Umeona eh? Ilinishawishi kutaka kusell kwa sababu ilionekana tumeaccept chini ya hii low ya jana, japo na nalifahamu ukorofi wa hili eneo, ila ilionyesha ina accept, lakini ikaja ikapitiliza. Kwa hiyo nika accept kaloss, kasema haina shida, cha msingi kutokunani, lakini pia tutakiongea hicho kidogo. Kwa hiyo sasa issue kwenye nani yako huenda labda naeleza maelezo mengi, ndio maana ukikaa peke yako naanza kuwaza acceptance ni nini? Ni simple.
Amna, Nishakuelewa mwalimu, hapa tuko practical sana. Niachane na yale mambo kwanza, ikaje ikaje. Nimekuelewa vizuri sana.
Yes, kwa hiyo acceptance ichukulie hivyo, fanya double confirmation kwamba usipofanya hatari yake ni kama yes, unaweza yani siku zote sokoni usijione kwamba sasa hivi nimeshakuwa pro muda wote pale utakapofanya mambo ya kibeginner itakurudisha, itakupa matokeo yale yale.
Mm.
Maana yake ni nini? Hakuna ile overconfidence. We ni kuuishi mfumo tu, kuufata yani. Usijiishi wewe kwamba sasa hivi nimefika level ya kuelewa sana. We level ya kuelewa sana ni kuwa mtiifu sana kwenye mfumo, basi umeshamaliza process zingine zote, yani mambo mengine yote iachie process, ndio itakuamlia kwa siku utapata shingapi, sijui nini, yenyewe itakuwa wewe ni kuishi tu katika huo mfumo, yani mpaka utakuboa kwamba mbona kama sipati changamoto mpya. Lakini sio shida, wewe ni kunani tu kile kile, ishi kile kile, yani iwe simple kwako, yani simple ambao haijafanywa kuwa nani, kwa sababu kwa mfano hapa tumesema nani kwamba tuliporuhusu double confirmation kwamba hii huku unajua kabisa kwamba hiki hapa, hii zone hii hapa, hii range hii hapa ni mpinzani wa hili retracement hii hapa inakuja kunani hapa sasa ningebuy hapa.
Kweli.
Hapana, ungebuy bila confirmation kwamba hii zone naifahamu kwamba price nani ikiigusa ikaishindwa, price itaenda mbali, kitu ambacho sasa kinaweza kikakusumbua kwamba hapo ukipaangalia ni ngapi? 44 86, tuseme 87, ikaenda mpaka 44 98, ikaenda pips 110 hivi.
Mm.
Umeona, ukianza nimepoteza ile pale. Yaani pale hujapoteza, umejitrain kuwa na discipline, umejitrain kuwa na discipline. Usianze kuijutia hii move kwamba niliikosa wakati najua hiki hapa ni kizuizi cha kuirudisha kwenda juu. Hapana, hii move ya kwanza ni kwa ajili ya kupima. Niliona mtu mmoja leo akasema, wala nawafuatilia traders mbalimbali. Mtu mmoja kule Facebook akaposti akasema gold is demonic. Unajua kwa sababu gani? Aliona ile range, Imevukwa, alafu akatangaza kwamba, yani kwa confidence zote akaenda kutuma hadi huko public kwamba buy ni hapa. Alafu fikiria ilipokaribia tu kuingia ikaonekana kama kurudi hivi, alafu ikatuma huu mshale, ikawa imemfrustrate kwamba bila kuelewa kwamba kwa nini imekataa, kama anaona kama nimefanyiwa manipulation. Kwa sababu gani? Aliona change imechange kabisa vizuri huku, kwa hiyo retracement anaamini huku itakuwa nani pale, lakini ni kwamba amejifunza labda change of character hapa, lakini hajui concept ya acceptance.
Mm.
Umeona?
Sasa mwalimu hapo
Yeah.
kuniyo nani hapo, hiyo market iliyokuwa ina buy hapo juu niliweka buy limit,
Eh,
niliweka buy limit haikuchukua, maana iliweka chini kabisa kuni hichi kinani mwisho kabisa hii
kipi hiki?
hapo hapo eh,
Ehe.
basi ikaenda juu, lakini ilivyoenda juu hapo ilipoweka hapo, ilipofikia hapo niliweka sell limit.
Eh, eh, ehe.
Kwa hiyo sell limit nikaja nikatokea hapo ulipoweka kasa yako hapo, ndio nikatokea hapo hapo.
Ah, kigezo cha sell kilikuwa nini?
Kigezo cha sell kuweka pale, niliona hiyo zoni hiyo hiyo hapo.
Mm. Hii hapa. Hii hii hadi hapa.
Mm. Mm. Ah, ah, niliweka nani, niliweka sell limit hapo juu
Ah, wapi?
juu juu huko kabisa ulipochora nani, weka fibo ya njano.
Ah, huku.
Eh, eh, ilichukua hapo.
Ah, uliona hii huku.
Eh, ikanichukua. Ilivyochukua nikaja nikatokea hapo ulipokuwa umeweka kasa chini huko.
Unajua mimi hii hapa sikuitaka kwa sababu gani?
Ndio.
Price ilikuwa imeharibika hapa. Low ya mwisho wakati inashuka, alafu high, alafu ikatengeneza lower low huku.
Mm.
Umeona? Maana yake tukabaki na low hii hapa na hii hapa. Hii iko valid kwamba ni low kwa sababu imesababisha continuation expansion. Alafu price ikija kuivuka hapa, maana yake price imeshift. Price imeshift, kuna uwezekano kabisa kweli ni uptrend. Maana yake kurudi huku ni ajali tu kwamba na nini sasa, delivery quality pia ilikuwa ni nzuri, yani kulikuwa hamna overlapping. Umeona hapa ilikuwa sio rahisi sana kuamini hiki ambacho imekuja kukifanya hapa.
Mm.
Yes, ni kigezo cha kuirudisha, lakini sio rahisi sana kuweza kukiamini kwa sababu kuna shift hapa. Umeona? Kwa hiyo kusell hapa maana yake una ignore hii structure ambayo imeitengeneza hapa. Hicho ndio kilicho, yeah.
Ah, hiyo structure ya nani? Mm.
Kwa sababu hii uptrend ilikuwa ishakuwa invalidated hapa. Hii hapa, hii expansion ilikuwa imesha invalidate uptrend, imeshakuwa down trend. Kwa hiyo baada ya nani, kwa hiyo hii hapa kutoka hapa hadi hapa paka hapa ni valid kwamba tuko down trend, hasa ilipokuja kufanya tena hii expansion hapa chini kwamba tunaendelea eh,
Hiyo hiyo ilivyofanya expansion hadi hapo chini, maana yake ikamaanisha tunaendelea juu.
Tunaendelea chini, maanake ni down trend hii hapa, lakini hii hapa sasa kuja ikukute labda hata na pending order huku, maana yake unataka kusell kwenye uptrend, maana yake una ignore sasa hii trend hii hapa.
Tunaendelea chini ya eh, eh. Ah, sasa manake ilivunja sasa ndio nataka ianze kwenda juu.
Eh. Kwa hiyo sasa maana yake target under normal circumstances zilikuwa huku juu huku, iende juu huku.
Sasa eh, sasa huko.
Yes, kuna kikwazo hiki, kikwazo ilitakiwa ikishinde. Kwa sababu gani? Imefanikiwa kuvunja hii structure, imemaliza vizingiti vyote vya hii hapa, vya hii uptrend hii hapa yote, tukianzia hapa Kwamba kikwazo cha kwanza wakati inapanda kilikuwa hiki hapa. Ngoja tupunguze tena. Kikwazo cha kwanza baada ya kuwa chini ya hapa, ilipofika tu hapa imekuwa chini, unaanza kutazama vikwazo vya kuirudisha juu hapa. Maana yake kikwazo cha kwanza hiki hapa. Haya, maana yake sasa hii range yote bado ni upinzani tu mpaka mwisho hapa. Ikifanikiwa hapa, imemaliza vikwazo, inakuwa rewarded kama bullish kwa upande wa structure bila kutumia pad, tuko bullish.
Ehe. Mwalimu, si unaona hapo cursor ilipoweka hapo?
Yes. Ehe,
Ingeanza mimi kuchenjia hapo juu, ikaenda juu ikarudi, ningeingilia hapo hapo,
ingefanyaje?
ningebuy. Yaani hapo hapo ilipo ingenitengenezea zone nyingine kwa juu.
Eh,
Mimi ningefanya hapo pia kama entry, ningeweka buy limit.
eh. Yes, kwamba hapa ni nani ni shift imefanya shift. Kwa hiyo ilichoshindwa tu ni kwamba ni acceptance.
Mm.
Kwa mfano hii hapa ipaswa irudi tena juu huku,
Yes, yes.
lakini haikufanya hivyo. Maana yake hii zone haikuwa accepted, lakini kutokuwa accepted huku sio invalidation ya pale pale unasell. Unasell vipi sasa wakati bado ili iwe sell inatakiwa saije huku hapa?
Mm. Mimi nilisapotiwa na hiyo, sijui nilikuwa sawa. Ni, nili, niliangalia mimi sijui kama nilikuwa sawa hapo, mawazo yangu niliwaza hiyo ambayo iko juu, hiyo juu kabisa hiyo, nikaona hii mbona haijazidiwa hii, bado ina power juu, hiyo juu juu kabisa hiyo.
Eh? Hii, eh.
Eh, hiyo ndio nikaona basi tutakuwa bado tunashuka.
Yes, wewe ulitumia issue ni kwamba trapped buyers walitoka kweli hapa. Ulitumia kigezo japo ni kimoja kilikubeba, lakini ulipaswa uunganishe vyote ili uwe powerful, ila ni kigezo kimoja ndio kilikubeba kweli.
Ni kweli.
Hapa ilikuwa buyers kwa nguvu sana wameingia hapa, na ndio maana pia ilikuwa sio ya kuignore, na ndio maana walipotoka imesababisha hii move chini.
Alafu pressure hapo zilikuwa zinapishana pishana mwalimu, hapo hapo juu kabisa hapo, pressure chini, pressure juu, maana nikaona ile eneo mbona inakuwa kama ni gumu sana ile.
Yes, vyote hivyo ni sawa, ila tunaongelea hapa structure iliyo ilikuwa ni bullish.
Ah,
Kwa hiyo sasa maana yake unabuy kwenye eneo ambalo ni bullish, kitu ambacho yani issue ni kujitrain, kwamba ukijitrain vibaya, kwa sababu sio kila wakati soko litakosea ama litazingatia kigezo kimoja tu, umeona?
ah. Mm. Ndio, ndio. Mm.
Kwa sababu hata ukiangalia tu kwamba hapa itakiwa kubuy kama una nani, usina ikijua hiki kigezo hapa unabuy, lakini je, ikifanya kama hapa, si maana yake utaanza kuishi kwa kubahatisha sasa.
Ah, mwalimu, leo ndo nimeipata hii concept vizuri.
Ndio maana ikasema kwamba usiogope kuuliza, ukasema kwamba nitaelewa tu peke yangu kwa kurudia video, kwa sababu mi nikiwepo napaswa nikurahisishie.
Mm. Ah, leo ndo nimeelewa vizuri hii concept mwalimu unaelezea sasa hivi, sasa ndio nimeelewa. Ndio maana yule jamaa alisema anategemea market itokee hapo kwenye